Endelea inshallah. Kama si jamaa yako sasa tungekupiga mawe. Wama anta alaina biaziz, wala usijifikiri kama wewe mtukufu kwetu sisi abadan, wala huna utukufu wote. Ukajipachika utume ukajitia wewe mtume sijui nini, na walioamini kidogo, la wallah. Wama anta alaina biaziz. Qala, sasa jawabu kuwajibu, qala ya qaumi arahti a'azzu alaykum min Allah. Hii kwa sababu lao ungelikuwa si jamaa zako tungekupiga mawe. Hivyo umeona jamaa zangu watukufu zaidi na wana nguvu zaidi kuliko Allah. Wattakhadtumuhu waraakum dhihriya, na yeye mmemweka nyuma ya migongo yenu, hamtaki kumfuata. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, Mwenyezi Mungu ameyazunguka yote mnayoyatenda, anajua kila kitu. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Hapa tena alfasl hapa tena kila mmoja na njia yake. Sasa wa ya qaumi, nakwambieni i'malu ala makanatikum, fanyeni mwezao kufanya. Mnataka kunipiga mawe, mnataka kufanya, fanyeni mnavyotaka. Mnataka kuabudu masanamu yenu, endeleeni. I'malu ala makanatikum inni amil, na mimi nafanya ninavyofanya mimi mwenyewe. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzi, mtakuja kuona wenyewe nani atakayemjia adhabu ikamhizi na kumdhalilisha. Waman huwa kadhib, na itamjia adhabu ikajulikana ni nani muongo. Waltaqibu, ngojeni tu, chunguzeni, tazameni tu. Inni ma'akum raqib, na mimi pia nimo katika kungoja na kuchunguza. Walamma jaa amruna, na ilipowajia jambo letu la adhabu na maangamizi, najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu, tumemwokoa Shuaib pamoja na wale walikuwa pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehma kutoka kwetu. Wa akhadhat alladhina dhalamu sayha, ukawachukua wale waliodhulumu ukelele mkubwa. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakapambazukiwa majumbani mwao na ilhali wakiwa wamekufa kifudifudi, wameangukiana angukiana. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba nini hawakuwemo ndani yake. Ghasia zote na kelele zote na jeuri zote na ghasia yote yale, baada ya kufika alfajiri wote kama kwamba hakuna mtu, mji wote umehama. Kaan lam yaghnau fiha ala bu'dan limadyan kama ba'idat Thamud, basi wameangamizwa watu wa Madian kama walivyoangamizwa Thamud. Hapa tena inaonyesha katika Surat Hud maelezo kama ilivyokuja katika Araf, na ningelipenda kusikiliza katika Shuara pia, ili mpate kuona sura hii imesema nini, sura hii imesema nini, sura hii imesema nini. Na sasa hivi tukaenda katika Shuara na tukija katika aya ya 176 Surati Shuara juzu ya 19 inasema aya, kadhaba ashabul aikati almursalin, watu wa machakani waliokadhibisha na kuwakanusha mitume. Idh qala lahum Shuaibun, wakati pale Shuaib alipoambia ala tattaqun, hamumchi Mwenyezi Mungu, inni lakum rasulun amin. Na huu ndio mfumo unaokuja katika kutajwa mitume kadha katika sura Shuara. Nimewapelekea mjumbe, amekadhibisha mtume fulani, amekuja ameambiwa hamcha Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume mwaminifu, inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume mwaminifu, fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na mumtii. Wama as'alukum alayhi min ajr, wala sitaki ujira wala malipo yote kwenu nyinyi, in ajriya illa ala Allah, illa ala rabbil alamin, ujira wangu malipo yangu kutoka kwa Mola wa ulimwengu wote. Halafu wanakuja naelezea yale makosa wanaofanya. Auful kaila, tekelezeni mizani zenu, wala takunu minal mukhsirin, wala msio watu wenye kupunja watu na kuwanyang'anya. Wazinu bilqistas almustaqim, na mpime kwa haki iliyonyoka, mustaqim iliyonyoka kwa haki, msiwadhulumu watu. Wala tabkhasu nnasa ashyahum, msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msiende katika ardhi mkifanya fasadi. Wattaqu alladhi khalaqakum waljibillata alawwalin, na mcheni yule aliyekuumbeni na vizazi vilivyotangulia. Qalu innama anta minal musaharin, ama wewe, wanasema sasa wewe katika watu waliorogwa wewe. Wama anta ila basharun mithluna, wewe si chochote ila binadamu kama sisi.
Wa in nadhunnuka la min alkadhibin, na sisi tunadhani kama wewe ni mwongo kweli wewe. Faasqit alaina kisafa min as-samaa, kama kweli hayatuangushie basi vipande vipande kutoka mbinguni hiyo adhabu. In kunta min as-sadiqin, kama wewe unasema kweli. Qala, nini kajibu Shuaib? Rabbi a'lamu bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kila kitu kuliko yote hapa, anajua zaidi yote mliofanya. Hii sura Shuara 188. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun fakadhabuhu, basi walimkanusha. Faakhadhahum adhabu yaumi dhullah, ikawakamata na kuwashika adhabu ya siku ya kivuli. Innahu kana adhaba yaumin adhim, ilikuwa adhabu ya siku kubwa sana. Na adhabu yenyewe ni kuteketezwa wakiwa katika majumba yao. Inna fi dhalika la aya, hiyo katika hiyo ni ishara kubwa ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wama kana aktharu mu'minin, wala wengi hawakuwa walioamini, walioamini ni kidogo sana. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, mwisho wake ujue kwamba Mola wako ndiye mwenye nguvu kuliko wote na pia ni mwingi wa rehema. Kwa hivyo hapa tumekuja katika kuelezea Shuaib katika sehemu tatu, Al-A'raf na Hud na Shuara, yote dalili katika kueleza katika Surat Ankabut aya 36 na 37 imekuja kwa ufupi, lakini urefu wake tembea katika hizo sura tatu na sehemu nyinginezo pia, isipokuwa hizi tatu zimeelezea kwa urefu. Kwa hivyo tunapokuja tena katika aya yetu 36 na 7, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, aya 36 katika Ankabut. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa Madyana tulimtuma ndugu yao Shuaib. Faqala ya qaumi ibudullah, akasema ewe kaumu yangu, enyi watu wangu, muabuduni Allah, warju al-yawm al-akhir, na muogope siku ya akhira, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala iskaa mnakwenda katika ardhi na katika nchi mkifanya ufisadi. Fakadhabuhu, wamekadhibisha. Faakhadhathum ar-rajfa, ukawatwaa mtikisiko wa ardhi. Faasbahu fi darihim jathimin, wakabakia katika majumba yao na hali wameanguka, wameshakufa, wamefudikika. Haya ndiyo yaliyotaja katika aya mbili za surati Al-Ankabut zikielezewa na hizi aya chungu zima tulizochukua ili kueleza aya sura hizi, aya hizi mbili, na tushajua habari za Shuaib. Lengo kubwa Shuaib kaja kwa watu wake, watu wa Madian. Watu hawa walikuwa wezi wa kupunja watu katika mizani. Sisi mizani zenu watu wanafanya, wenye kuuza nyama wanatia maji kwenye nyama inakuwa nzito, watapotea katika mizani, wanapiga kwa nguvu, ikianza kushuka mbio wanaitoa kabla haijarudi. Hapa mambo kama haya mengi tunaona katika vipimo vinginevyo, mfuto watu wanafanya badala ya kujaza kibaba au pisha. Subhanallah, uwizi wa kila aina katika vipimo, ikiwa vipimo vya marefu, ikiwa vitambaa, ikiwa vipimo vya majimaji katika vyombo vya kumimina ndani kwa kumia kwa lita, ikiwa vipimo vya mizani kwa gramu na kilogramu, na zamani kwa ratili ilivyokuwa. Hivi vipimo vyote watu katika wakati mbalimbali, Mwenyezi Mungu amehimiza watu wasifanye makosa haya na toke zamani, na wakakatazwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakuambiwa wailun lilmutaffifin, wale wao wale wenye kufanya wizi katika vipimo, alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun, wanavyokaa kwenda kununua kwa jumla wakapimiwa wao, wanataka alwafaa, watekelezewe kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum au wazanuhum, na wanapopima au katika mizani, yukhsirun, wanapunguza, wanaibia watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawajui kawa kama watafufuliwa liyaumin adhim, siku iliyokuwa adhim, yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, siku ataposimama Mwenyezi Mungu mbele ya watu. Ndio hapa ukasema nini? Warju liyawm al-akhir, ogopeni siku ya akhira, yauma yaqumu kalla, sivyo. Kwa hivyo natosha kwa leo hapa kuelezea aya 36 37 ili tupate kufahamu uzuri kusudio la Madyan na Shuaib. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.